Bwana Yesu asifiwe na karibu tena katika mwendelezo wetu wa somo ambalo nasema Yesu ni nani? Yesu ni nani? Na kama ndo kwanza unaangalia sehemu hii ya pili ili uweze kuelewa somo hili limeanzaje, limetokea wapi, chanzo chake, tafadhali tafuta ile sehemu ya kwanza katika chaneli hii ya YouTube. Angalia ile sehemu ya kwanza ili uweze kuelewa mtiririko mzuri wa somo hili. Na siku ya leo namshukuru Mungu kwa namna ya kipekee ambayo anazidi kunipa mafunuo, kunipa neno kwa ajili ya watu wake, neno la kuwavusha na kuwatoa katika sehemu ambazo adui angetaka wasielewe kweli, wasijue kweli. Maana neno lake linasema, nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Tunaendelea na mwendelezo wetu ambapo kiufupi katika ile sehemu ya kwanza tulisema ya kwamba wako watu wakijiuliza juu ya swali hili, Yesu ni nani? Na kumekuwa na watu wakipinga kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, Yesu sio Mungu, Yesu sio mwana wa Mungu, Yesu sio Mungu. Lakini Biblia inasemaje? Tuliangalia katika vitabu baadhi ambavyo vinathibitisha kwamba yeye ndiye mwana wa Mungu, yeye ni Mungu. Kwa nini Yesu ni Mungu? Kwa sababu hata wewe mwanadamu unayenisikiliza, wewe pia ni Mungu. Wewe na mimi ni miungu tunaishi duniani. Ile Zaburi ya 82 na ule mstari wa 6, Biblia inasema ya kwamba ndinyi miungu na wana wa aliye juu. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Kwa maana kwamba wewe una uungu ndani yako, lakini pia wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo una nafasi zote mbili. Wewe ni moja kati ya miungu inayotembea ulimwenguni, inayotembea duniani, lakini pia wewe ni mwana wa Mungu, ni mtoto wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hivyo vyote viwili ni kwa sababu wewe pia umetoka kwa Mungu, wewe umetokana na yeye, umeumbwa. Roho yako ni sehemu ya roho ya Mungu, wewe umetoka kwake. Kwa hiyo kama baba alivyo na wana watakuwa vile vile, kwa sababu mtoto lazima achukue vinasaba kwa baba yake, achukue asili ya baba yake. Kwa hiyo wewe pia umeumbwa na Mungu ili uwe Mungu. Mtoto wa Mungu ni Mungu, mtoto wa Mungu ni Mungu. Kama vile ambavyo mnasema mtoto wa nyoka ni nyoka, hawezi kuwa kitu kingine. Kwa mtoto wa Mungu ni Mungu, mtoto wa mfalme naye ni mfalme. Kwa hiyo hivyo vyote lazima ujitambue wewe ni nani, wewe ni mtoto wa nani. Kama ni mtoto wa Mungu, maanake wewe pia una ile nafasi ya kutembea kama baba yako. Kwa hiyo maanisha Mungu anaweza akakutumia saizi kama kwa niaba yake. Yesu alikuja ulimwenguni na akatenda kazi ambayo alitumwa na akaondoka. Alivyoondoka haimaanishi ulimwengu kazi ambayo alianzisha ife. Akatuachia mimi na wewe ili tuiendeleze. Kwa sisi, mimi na wewe, tuna uwezo wa kusimama kama Mungu duniani ili kutekeleza kusudi lake yeye. Mungu anamwambia Musa ya kwamba tazama, nimekufanya kuwa kama Mungu mbele ya Farao, na Haruni nduguyo atakuwa nabii wako. Sio nabii wa Mungu, atakuwa nabii wako wewe. Nabii wako. Kwa maisha Mungu tayari ameshakupa viwango, wewe amekupa mamlaka utembee kama yeye. Na hao manabii watakuwa wa kwako wewe, sio manabii wa Mungu, wa kwako. Kwa hiyo utasimama kama Mungu na huyo nabii atasimama kama nabii wako wewe. Kwa maisha wewe utakuwa unatembea na viwango vya Mungu, utafanya kazi kama Mungu, utasimama baada ya Mungu. Kwa yeye anaanza kukupa hayo majukumu, usimame kama yeye kufanya kusudi lake litimie, litekelezeke.
Kwa ni viwango. Kwa nini nakupa viwango kama yeye? Kwa sababu wewe pia upo kama yeye, japokuwa sio 100%, ila kwa nafasi, kwa sehemu umefanana na yeye, una uwezo kama yeye, japokuwa yeye amezidi sana, lakini wewe pia anaweza akakupa nguvu, akakupa mamlaka, kwa sababu ni rahisi kufanya hayo yote kwa sababu wewe umefanana na yeye, wewe umetoka kwake, asili yako ni yeye. Ndio maana Mungu anapata urahisi wa kumtumia mwanadamu kuweka kusudi ndani yake na likatimia, na lile kusudi ni kwa ajili ya yeye Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ni rahisi kututumia sisi, kwa sababu Biblia inasema alitufanya, alituumba kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo mtu anavyosema Yesu sio Mungu, anapinga kwamba mbinguni kuna Mungu mmoja. Ni sahihi, Mungu ni mmoja, lakini Mungu huyo huyo mmoja watu wanashindwa kuelewa kwamba anadhihirika katika sehemu kuu tatu, kama Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Ni Roho wa Yesu, ambaye Yesu ni nani? Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa wote watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, wote wanakamilisha kwamba ni Mungu mmoja, sio miungu watatu, wala sio miungu watatu ambao wapo mbinguni ama duniani. Mungu ni yule yule mmoja, lakini namna ambavyo anadhihirika katika sehemu kuu tatu. Kwa maana hiyo, wewe unaweza kumtumia Roho Mtakatifu, lakini bado ni Mungu. Unaweza kumtumia Yesu Kristo kwamba ni mwana wa Mungu, lakini bado ni Mungu. Unaweza kumtumia Jehova Mungu Baba, bado ni Mungu yule yule. Na hata ukiomba ukisema Roho Mtakatifu nisaidie hivi na hivi, bado umemwomba ni Mungu huyo. Hata ukisema Yesu nisaidie hivi na hivi, bado umemwomba ni Mungu huyo huyo mmoja. Bado hata ukitaja Jehova, Yawe, bado ni Mungu huyo huyo ambaye atashuka kutenda kwa ajili yako. Sio Mungu mwingine ambaye atatenda, ni huyo huyo. Japokuwa wewe umemtaja kwa majina mbalimbali, kwa majina tofauti, lakini udhihirisho wake wewe umetaja kulingana na udhihirisho. Ukitaja Roho Mtakatifu atajidhihirisha kama Roho Mtakatifu, kazi za Roho Mtakatifu, majukumu ya Roho Mtakatifu yatafanyika. Ukimtaja Yesu Kristo, Bwana Yesu, atajidhihirisha kama Bwana, kazi zake zitakuja ambazo yeye amepewa. Ukimtaja Mungu Baba atajidhihirisha kwako kama Baba na majukumu yake atayafanya kulingana na wewe namna umemtambulisha katika huo muda, namna gani umemuita, ndivyo atakavyojidhihirisha. Kwa hiyo ukiangalia katika Biblia, ukiangalia katika Mwanzo sura ya kwanza, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 26, Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki na baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa neno la Mungu nasema, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ukitaka kuelewa, angalia pia unaposoma Biblia, angalia sehemu ilipotumika wingi na umoja. Hapa anasema na tumfanye, huo ni wingi, inamaanisha wako wawili watatu, sio mtu mmoja. Angekuwa mmoja angesema na nimfanye mtu, nimfanye mtu, nimuumbe mtu. Lakini ukishasema tumuumbe, nimuumbe, ni sentensi mbili tofauti. Tumuumbe manake wingi, tupo zaidi ya wawili. Nimuumbe manake niko mmoja nitakayefanya. Kwa hiyo Biblia inasema Mwanzo 1:26 kwamba Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Sio kwa sura yangu. Biblia inasema kwa sura yetu. Kwa sura yetu.
Sura yetu ni akina nani hawa? Hawa ambao Biblia inasema tumfanye mwanadamu, tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Wako wangapi? Jibu ndo hao watatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Watatu. Japokuwa Mungu ni huyo mmoja, ila anajidhihirisha katika hizo sehemu tatu. Kwa yeye alijitambua kwamba tupo watatu, japokuwa wote tu kitu kimoja. Kama vile ambavyo mnasema ya kwamba katika ndoa, mnapofungisha ndoa ama watu mnapofunga ndoa, ya kwamba mume na mke wakishafunga ndoa wamekuwa mwili mmoja, wamekuwa mwili mmoja. Hiyo ni kauli kila mtu anaifahamu, kila mtumishi anaifahamu kwamba wanaunganishwa na kuwa mwili mmoja. Je, huyu mwanamke na mwanaume, je, wataenda na kuwa mwili mmoja katika kwa macho ya nyama? Je, wataungana kwamba sasa hao wote wawili wanaunganishwa kuwa mwili mmoja, na kwamba watatembea kwa miguu miwili tu, sio minne? Je, hao watu watatumia macho yale yale mawili? Yaani miili yao miwili imeungana kuwa mmoja. Je, ipo hivyo? Jibu hapana. Wameunganishwa ni mwili mmoja, lakini kila mtu anatembea kivyake. Huyu anaweza kawa nyumbani, huyu yupo kazini, lakini hao wote tunasema hawa ni mwili mmoja, ni mwili mmoja. Ili uweze kunielewa, ili uweze kuelewa nachosema kwamba Mungu ni mmoja, lakini anajidhihirisha katika sehemu tatu, sehemu kuu tatu. Ndivyo kama ilivyo kwenye ndoa. Tunasema kila siku hawa ni mwili mmoja. Mwili mmoja upi? Mimi naiona miili miwili, mwanamume na mwanamke wamesimama. Wewe unaniambia hawa ni mwili mmoja. Sijajua kama unaelewa hicho kitu, unaelewa. Hawa ni mwili mmoja. Umeshasema hawa ni mwili mmoja, maana wako wawili tena ni mwili mmoja. Mwanamke mwanaume ni watu zaidi ya wawili, zaidi ya mmoja. Tayari ni wingi, wako wawili, ni wingi, lakini unakuja mbele unasema ni mwili mmoja. Ndivyo ilivyo hata kwa Mungu. Nisema Mungu ni mmoja, lakini Biblia inasema tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, wakatawale. Kwa Mungu alitambua siko peke yangu mimi Mungu Baba, ila alitambua kuna Mwana na kuna Roho Mtakatifu, tuko watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye naamini ya kwamba umeanza kuelewa undani wa hichi kitu. Ukifungua katika Isaya 42 na ule mstari wa 8. Isaya 42 na mstari wa 8. Isaya 42 mstari wa 8. Biblia inasema mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Mimi ni Bwana, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine. Lakini mstari huu ukienda kulinganisha na ile Kutoka 20 na ule mstari wa 5, Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Mimi ni Mungu mwenye wivu. Kwa Mungu hataki sifa zake ziende sehemu nyingine, ziende kwa mtu mwingine, kwa kiumbe kingine, kwa kitu chochote. Kwa nini? Anataka sifa zote ziende kwake, utukufu urudi kwake, heshima zirudi kwake, maana yeye yuko peke yake anayestahili. Sasa wako watumishi ambao wanasimama kwenye madhabahu na kusema Yesu sio Mungu, Yesu sio Mungu, Yesu sio Mungu. Yesu ni nani? Kwa wao wanamfanisha kwamba labda pengine ni mwanadamu tu, ila sio Mungu. Ni mwanadamu ambaye alitumwa kufanya kazi ya Mungu, lakini sio Mungu. Je, kama sio Mungu, ukiangalia hawa Watumishi au watu ambao wanapinga. Ni heri wale ambao wako dini nyingine, sio Wakristo ama sio dini hii ambayo inatumia Biblia, tunaweza kusema wako sawa, lakini nakuta na yule ambaye anatumia Biblia naye anapinga kuwa Yesu sio Mungu, Yesu sio mwana wa Mungu. Lakini hapo hapo katika ibada, dakika chache mbele utamsikia akisema Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Ataenda mbele kidogo, amemaliza kuhubiri habari yake, mambo yake hayo, mwishoni anasema tuombe. Aanza kumtaja Yesu, kumtaja Yesu, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, sijui Yesu hivi na hivi, anamtaja Yesu. Lakini Biblia inasema mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, sitampa mwingine. Kwa maanisha kama wewe umemtenga kwamba Yesu sio Mungu, lakini kuna Mungu mmoja mbinguni, Mungu Baba, kwamba ukasema Yesu sio Mungu, na Mungu mwenyewe anasema utukufu wangu sitampa yeyote, sitampa yeyote. Na anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, hata ruhusu utukufu wake uende, sifa zake ziende kwingine. Haya, wewe umechukua sifa za Mungu umempa Yesu, ambaye wewe unasema Yesu sio Mungu. Unadhani kitu gani unakitengeneza? Kitu gani unakifanya? Mungu anasema mimi utukufu wangu sitampa mwingine. Wewe umempa Yesu ambaye wewe unasema sio Mungu. Ukienda kwenye shuhuda utasema sifa kwa Yesu, msifu Yesu, hebu mshukuru Yesu, atukuzwe. Hivyo vyote una nini? Sifa zinaenda kwa Yesu. Na Mungu anasema mimi sitampa sifa mtu mwingine, sitampa mwingine sifa zangu wala utukufu wangu. Wewe umempa Yesu na unasema Yesu sio Mungu. Mtu kama huyo unaona kabisa kichwani kwake akili zake namna zilivyo, akili zake fahamu, kuna udumavu ndani ya akili zake, zimedumaa, akili zake zimepofushwa. Wewe mwenyewe unasema Yesu sio Mungu, alafu unasema Bwana Yesu asifiwe kanisani mbele ya madhabahu. Tukueleweje? Sifa zinaenda kwa nani? Kwa Mungu, kwa Yesu? Basi kama unapinga kuwa Yesu sio Mungu, usiseme Bwana Yesu asifiwe, sema Mungu asifiwe. Tamka Mungu asifiwe. Wewe umemkataa Yesu kwamba sio Mungu. Ya nini tena apewe sifa kama sio Mungu? Kwamba unamwambia mtu anashuhudia, unasema sifa ziende kwa Yesu, Yesu asifiwe, sio mimi niliyotenda, mpe Yesu sifa. Na utakuta anasema mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Makofi unampa Yesu, unampa Mungu. Umekataa kwamba Yesu sio Mungu, kwa nini umpe Yesu makofi? Ni mtu huyo huyo ambaye anasimama kuhubiri kwamba Yesu sio Mungu, na hapo hapo shuhuda zinakuja mwishoni, anasema mpe Yesu makofi ya kutosha. Unaona kabisa ni mtu amechanganyikiwa, akili zake sijui nisemaje, ila unaanza kuelewa huyu mtumishi, huyu mtu ambaye atasema hivyo kwamba Yesu sio Mungu, afu bado anasimama katika madhabahu kusema Yesu sio Mungu, na ibada zake zote anasema mpe Yesu makofi. Basi tulitegemea kama unapinga kuwa Yesu sio Mungu, useme ya kwamba mpe Mungu makofi, mpe Mungu makofi. Usimtaje Yesu, umemkataa. Kwa nini unamtaja? Kwa nini unamtaja mtu ambaye umemkataa? Kwa hiyo yote inaonyesha kwamba bado huyu mtu anapinga, lakini bado yupo anatumia kweli ile ile. Hauwezi ukaenda nje ya ukweli, hauwezi ukapinga ukweli, lazima utakamatika. Hauwezi ukapinga kitu kilicho cha ukweli. Wanapinga kwa Yesu sio Mungu kwa maneno, lakini kwa vitendo bado wanamuomba Yesu nisaidie. Yesu anayekusaidia ni Mungu, ni Yesu. Umemkataa kuwa sio Mungu, na anayeweza kusaidia wanadamu ni Mungu, sio mwanadamu wala si kiumbe chochote, si miungu. Mwenye uwezo wa kutusaidia sisi, kutuokoa ni Mungu. Kama Yesu umemkataa kuwa sio Mungu, Kwa nini unamwita akusaidie? Kwa nini unamwambia unirehemu, unisamee dhambi zangu? Mwenye kusamee ni Mungu. Kwa nini unamwambia Yesu akusamee? Ndicho hichi ambacho kiliwashinda Mafarisayo. Kwa kiasi fulani walitambua huyu ni nani, lakini Biblia inasema waliogopa wasije wakapigwa mawe ama wakatengwa, wakafukuzwa kwenye masinagogi yao. Kwa ikabidi waendelee kumpinga ili waendelee kubaki kwenye ile masinagogi, kubaki na vile vyeo vyao, wasije wakavuliwa, wakaondolewa, wakafukuzwa. Mimi naamini ya kwamba walikuwa wanaelewa kwamba huyu sio mtu wa kawaida, huyu yamkini ndiye Masihi, lakini walikuwa wanapinga, hawakutaka kukubaliana na ukweli, japokuwa ukweli walikuwa wanaelewa. Na maana wazidi sana kumshambulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaanza kuona kitu ambacho kinafanyika saizi, na unakuta watumishi baadhi ambao nimewasikia katika mitandao, katika television wakipinga kwamba Yesu sio Mungu. Ni watumishi, ni Wakristo, ni watu wa Mungu ambao tunawaamini ya kwamba wanatumia Biblia, wanasoma Biblia na watufundishe. Lakini kama wewe unatumia Biblia utasema Yesu sio Mungu, je, wale wa dini nyingine utasemaje? Kama wewe pekee mwenye naye unapinga, wale wa nje watasemaje? Wale wa dini nyingine watasemaje? Mafarisayo walipinga kwamba huyu anajiita mwana wa Mungu, anajiita Mungu, huyu anajiita hivi na hivi, wakampachika na majina kwamba huyu anajiita mfalme wa Wayahudi hivi. Kwa hiyo vyote kwani kumkandamiza asije kile kitu ambacho anakisema kisionekane kwa watu kwamba ni cha ukweli. Lakini Biblia iko wazi sana. Biblia iko wazi sana. Kwa watu kama hawa wanasimama katika madhabahu kupinga, kupotosha. Wanakuja na mafundisho ya uongo kwamba Yesu sio Mungu, mbinguni hakuna miungu watatu, kwamba ukisema Mungu Baba, Mungu Mwana, basi wako watatu mbinguni, miungu mitatu. Hapana, huo ni udumavu wa kulitafsiri neno. Biblia yenyewe imesema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ni wingi huo, ni wingi. Mungu mwenyewe anajua tupo watatu, lakini ni wamoja. Kama vile ambavyo unasema hawa mume na mke wakiolewa wamekuwa mwili mmoja, wakifunga ndoa wameunganishwa kuwa mwili mmoja, japokuwa wanatembea wanazilika katika sehemu mbili, mwanaume na mwanamke ni sehemu mbili wanazilika, japokuwa ni mwili mmoja. Kwa watu wanashindwa kuunganisha neno la Mungu, kuunganisha, kuuianisha na vitu ambavyo Mungu ametupatia tujifunze. Vitu vilivyoko duniani vingi Mungu ameviweka ili vitufundishe, tujifunze kupitia hivyo, ili tuweze kumwelewa Mungu. Viko vitu duniani vya kuviangalia ambavyo ametuwekea mifano halisi ya kuweza kuiangalia na kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufungue katika kitabu cha Yohana. Yohana sura ya 17. Yohana 17 tukianzia ule mstari wa 11. Kuna kitu kizuri ambacho nataka ukione hapa. Yohana 17 mstari wa 11. Biblia inasema Yesu mwenyewe ambaye maombi haya alikuwa akiyafanya, akisema ya kwamba wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Sijajua kama umeelewa au umeona vizuri. Ni maombi ambayo Yesu alikuwa anayafanya wakati kabla akijiandaa kuondoka ulimwenguni, akimwomba Mungu Baba, baba yake, akimwambia Baba ya kwamba mimi naondoka na kuja kwako. Lakini mstari wa 11 anasema kwa jina lako ulilonipa.
uwalinde hawa, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa. Huu mstari umeongea kitu kizuri sana. Yohana 17:11. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa. Kwa jina lipi? Jina lipi ambalo Baba alimpa mtoto wake na kupitia jina hilo awalinde watu wake? Kwa Mungu Baba alimpa jina Yesu, na hilo jina liwalinde. Ni jina gani ambalo wewe na mimi linatulinda? Ni jina gani ambalo wewe na mimi linatulinda? Ni jina hili hili Yesu Kristo, Yesu. Ndio maana tunaomba kupitia jina hilo, na kupitia jina hilo vitu vinatendeka. Ukisema kwa jina la Yesu hivi na hivi, kwa jina la Yesu hivi na hivi, ni jina hilo hilo. Kwa maisha, jina la Yesu lilitoka kwa Mungu, kwa baba yake. Ni jina ambalo alipewa na baba yake, na jina hilo hilo anasema uwalinde kupitia jina hilo ulilonipa. Kwa hiyo anasema hilo jina sio la kwangu, ni la kwako Baba. Kwa jina la Yesu, ukiangalia Yesu ni jina la Mungu, sio jina lake yeye ambaye alikuja ulimwenguni, sio jina lake yeye binafsi, ni jina la Mungu. Anasema kwa jina ulilonipa, kupitia jina hilo hilo uwalinde hawa. Umiliki ni wa nani? Ukiendelea mstari wa 12, Yohana 17:12 anasema nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Kwa sema nilipokuwa pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako. Hajasema naliwalinda kwa jina langu. Unaona Biblia ambavyo inasema, Yesu anasema maombi yake ambayo anayafanya. Anasema mimi nilivyokuwa pamoja nao niliwalinda kwa jina lako. Jina lipi ambalo Yesu alikuwa akiwalinda watu? Ni jina lipi ambalo aliwalinda na ambalo Yesu anasema Mungu aendelee kuwalinda watu kupitia jina hilo ambalo Mungu alimpa yeye? Ni jina hilo hilo Yesu. Kwa ukitaja Yesu leo unasema Yesu sio Mungu. Yesu jina hilo limetoka wapi? Ni la nani? Yesu hapa anasema jina sio la kwangu. Lingekuwa jina la kwake yeye binafsi, angesema hapa, nilipokuwa pamoja nao niliwalinda kwa jina langu ulilonipa. Angesema kwa jina langu ulilonipa. Kwa maisha amesema kwa jina lako, bado umiliki ni wa nani? Ni wa Mungu. Ingekuwa umiliki ni wa Yesu mwenyewe, angesema naliwalinda kwa jina langu ulilonipa. Lakini amesema naliwalinda kwa jina lako ulilonipa. Kwa maisha Yesu ni jina ambalo Mungu alimpatia, alitumie, alimpa kama zawadi kwa kile ambacho alikifanya. Zawadi kubwa ambayo Yesu alipata ni jina ambalo Mungu alimpa. Hakumpa magari, hakumpa dhahabu wala fedha wala nini, alimpa jina. Urisi, alimpa urisi jina. Kama wewe ambavyo unaweza ukarithisha watoto wako, ukawarithisha nyumba, mali, sijui fedha, kitu gani, utajiri, magari, mashamba. Ila Mungu Baba alimrithisha mwanae jina, alimpa jina kuwa urithi wake, zawadi yake. Lakini ile jina bado ni la Mungu. Kwa ukisema Yesu sio Mungu, akili zako zimechanganyikiwa, hauko sawa. Kwa sababu jina ambalo unasema Yesu sio Mungu, Yesu sio yule mwanadamu. Yesu ni Mungu, ni jina ambalo ni la Mungu. Ndio maana hapa yeye mwenyewe alikuja ulimwenguni, lakini anasema jina ulilonipa. Hajasema jina langu ulilonipa, amesema jina lako, jina lako, jina lako ulilonipa.
Kwa ukiona mtu anatafsiri kwamba Yesu sio Mungu, maisha huyo hasomi Biblia, amesoma kwa ukalili au amesikia tu, ameinuka tu, na yamkini muda mwingine unakopo ni watu ambao wametumwa na shetani kupotosha watu, kuwatoa watu katika kweli. Wanakuja na mafundisho ya uongo ambayo Yesu alisema nyakati za mwisho watatokea watu kama hao, watakuja na mafundisho ya uongo ili kuwapotosha wateule wa Mungu, kuwatoa katika kusudi la Mungu, kuwatoa katika njia ya Mungu. Kwa wewe leo umeamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, akuja mtu anasema Yesu sio hivyo. Kisha anakutoa katika ile imani ya kweli, anakupeleka katika imani ya uongo ili usitembee katika ile kusudi ambalo Mungu anataka, katika ile njia ambayo anataka. Kwa mtu akipinga Yesu sio Mungu, Yesu sio mwana wa Mungu, mimi binafsi na mdharau, naona kabisa huyu mtu akili zake hazitoshi, akili zake haziko sawa. Hata kama ni mtumishi, wewe umewekwa na Mungu umtumikie. Leo unatumika na nguvu za giza, unamtumikia shetani. Akili zako hazikutoshi, akili zako hazikutoshi. Ni kama kichaa aliyechanganyikiwa. Unamwacha aliyekuumba, unamwacha yule ambaye siku ya mwisho ukifa unategemea uende kwake. Unamtegemea yule ambaye alitupwa mbinguni, unamtumikia huyo. Unadhani afu mwisho wa siku unategemea kwamba utaenda mbinguni. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Kwa wewe ukipinga, na wako wengine wanasema Mungu hayupo, Mungu hayupo. Kwa hao wameenda mbali zaidi ya hao ambao wanasema Yesu sio Mungu. Au wameenda mbali zaidi kusema hakuna Mungu. Wameenda kutegemea mizimu kwamba hii ndo tunayoiona. Hayo yote sio mageni, sio vitu vigeni. Wana wa Israeli walivyovuka bahari ya Shamu, Musa alipochelewa kwa siku 40 alipokuwa mlimani, wakasema huyu Musa amekufa, sasa sisi tutaendaje pasipo Mungu? Wakachonga sanamu. Kuchonga inamaanisha kwamba walitaka kumwabudu Mungu ambao wanamuona kwa macho. Mungu ambaye wanamuona, wanaweza wakamtolea sadaka, wakaenda mbele zake, wanamuona kabisa huyu hapa, wanamjua jina lake. Lakini huyu Mungu ambaye haonekani kwa macho, wakasema hayupo Mungu, kwa hiyo tutengeneze Mungu mwingine. Kwa haya ambayo yanafanyika saizi sio mageni, wala sio hawa watu sio wa kwanza kupinga. Wako Mafarisayo ambao walimpinga Yesu mwenyewe alipokuwa ulimwenguni. Kama wale walimpinga, wewe ni nani? Na wewe unaendeleza ufarisayo, unaendeleza mambo ya dini, unaendeleza hayo mambo. Hatukushangai. Binafsi mtu akipinga simshangai, najua hawa ni mmoja wale Mafarisayo. Ni roho zile zile za wale watu zimeinuka katika majira haya. Shetani amewarudisha tena wale Mafarisayo kupotosha, kupinga. Sasa Yesu mwenyewe anasema hapa, Baba, uwalinde kwa jina lile ambalo ulinipa, uwalinde kupitia hilo jina. Anasema nilipokuwepo pamoja nao niliwalinda kwa jina lako ulilonipa. Sijajua kama kuna mtu ananielewa hichi kitu. Kwa Kiswahili elewa namna sentensi zilivyokaa. Kwa jina lako lililonipa, sio kwa jina langu lililonipa. Ukisema kwa jina langu maana yake ninalimiliki mimi. Ila kwa jina lako maana yake bado silimiliki, bado ni la kwako, lakini umenipa. Ni kama umeniazimisha nilitumie. Kwa ukipinga Yesu sio Mungu, jina la Yesu ni Mungu mwenyewe, ni la Mungu mwenyewe. Sasa ukisema Yesu sio Mungu, hatukuelewi. Hatukuelewi, sikuelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumaini ya kwamba umeelewa kiundani, na kuanzia sasa naamini ya kwamba hakuna yote ambaye atakutoa katika ukweli, katika uhalisia. Sikia hii, usipende kuamini kila mafundisho mtu anayekufundisha. Haijalishi, usiangalie Huyu mtu ametumika miaka mingi, huyu mtu ameanzisha kanisa, huu ni mwaka wa 50, mwaka wa 40, mwaka 30, mwaka wa 20, sijui mwaka wa 10. Hivyo vyote usiangalie. Hatumpimi mtu kwa miaka aliyotumika, aliyohudumu. Hatuangalii mtu kwa kuwa ananena kwa lugha basi chochote ambacho atakisema ni cha ukweli. Hatuangalia kwamba huyu ni nabii basi chochote ambacho atakisema ni cha ukweli. Wako manabii ambao wanatabiri vitu ambavyo ni vya kwao wenyewe, wala sio Mungu amewaambia. Anasema mimi nimefunuliwa, hivi ndivyo asema Bwana, Bwana amesema hivi na hivi. Sio wote watakaosema Bwana amesema ni kwamba ndio amesema, hapana. Wengine wanatumia janja janja ili wapate fedha, wapate sadaka, wapate hiki na hiki. Kwa wanasema Bwana amesema toa 100,000 utabarikiwa, toa sijui 50,000 utapanda viwango. Bwana anasema toa 1,000,000 na uchumi wako hautabaki kama ulivyo. Hizo zote ni janja janja. Bwana amesema. Kwa Mungu anasema, Yesu mwenyewe alisema kwamba siku za mwisho watu watasema, Bwana tulitoa pepo kwa jina lako, Bwana tulitoa unabii kwa jina lako, lakini yeye atasema siwajui, toka hapa, siwajui, ondoka, siwajui. Kwa nini siwajui? Kwa nini hawajui? Ndio hao ambao saizi unakuta wanaombea watu kwa jina la Yesu, wanaombea kwa damu ya Yesu, lakini Mungu hawajui, sio watu wake, sio watumishi wake. Wametumia jina la Yesu au damu ya Yesu kama kivuli cha kujifichia kwamba waonekane ni watu wa Mungu, lakini sio watu wa Mungu. Na hao watu wanahitaji macho ya rohoni ili uweze kuwafahamu. Na sio tu macho, wanahitaji mtu uwe na ufahamu mkubwa wa Biblia ili uweze kupima kile ambacho wanakisema, ukipima kwenye Biblia. Biblia ndio itakupa ukweli. Kwa nini inakuwa shida kwa watu kutumia Biblia? Kwa sababu pia watu wanaamini kwamba Biblia ni maneno tu ambayo wametunga tu watu wakayaandika wakatengeneza ikawa kitabu basi. Hiyo tena ni tatizo kubwa na tatizo sugu ambalo linatesa watu. Ndiyo, Biblia imeandikwa na watu, lakini chanzo cha Biblia kuandika ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Watu wameandika kupitia uvuvio wa Roho Mtakatifu, hawajaandika kwa akili zao. Lazima tuelewe, watu wametoa maono, niliona hivi na hivi. Wakina Danieli wanasema naliota njozi hivi na hivi. Njozi zote zimetoka kwa nani? Je, zile njozi ukisema ni hadisi, basi ota na we leo ndoto kama za wale. Tusimulie ulichokiota wewe. Kama unapinga, tusimulie kile ambacho wewe umekiota, ambacho kwamba nimeota malaika amekuja amefanya hivi na hivi, nimeota niko mbinguni nimefanya hivi na nimeota viti vya enzi. Tuambie na we leo. Kama unaona kama ni ndoto za kawaida, tuambie za kwako. Kama tuambie maluelue ambayo kila siku unayaota na unasahau na ukumbuki. Umeota ndoto za kutisha, unakimbizwa na manyoka, unakimbizwa na mambwa, unakimbizwa na nyuki, unakimbizwa, upo kwenye vifungo. Ndio ndoto ambazo unaziota wewe, afu leo unapinga kwamba yale pale ni mawazo yake yule mtu aliandika, alitunga tu story. Tunga ya kwako tuione. Tunga kama unadhani ni rahisi kutunga hivi vitu, tunga vya kwako tuvione, ambavyo ukivitunga nivichukue niingie nayo kwenye maombi nione kama vitadhihirika, vitakuwa na udhihirisho. Tunga leo. Tunga kama unapinga Biblia, tunga ya kwako tu, afu tuitumie tuone udhihirisho. Tunga ya kwako, andika kitabu chako afu tuanze kukitumia yale maneno ambayo umeyatamka wewe, umeyatunga wewe, tuone kama atakuwa na udhihirisho. Kwa watu wanapinga, hawana undani, hawachunguzi vitu kwa undani, hawadadisi. Na wengi wanakuta hawako rohoni, ni watu tu wa mwilini. Kuanzia leo, toka katika namna ya mwili, acha namna ya mwili, tembea katika roho. Tembea katika roho. Ukitembea katika namna ya mwili, huwezi ukamwabudu Mungu, kwa sababu Mungu anasema niabudu katika roho na kweli. Wale watakao muabudu Mungu katika roho na kweli, ndio ibada yao itapokelewa, itakuwa na faida, itakuwa na manufaa, itakuwa na udhihirisho, itakuwa na matokeo. Kwa unapomwabudu Mungu anasema umwabudu katika roho na kweli, sio katika roho na mwili, wala sio katika mwili na kweli. Roho. Kwa Anayemwabudu katika roho na kweli, manake anatembea katika roho, anatembea, ni mtu wa rohoni huyo, sio wa mwilini. Mafarisayo walikuwa ni wa mwilini, ni watu wa mwilini. Mafarisayo na waandishi ni wa mwilini. Ndio maana walishindwa kuelewa hivi vitu ambavyo Yesu anavifanya ni vitu vya aina gani. Wakamuuliza, hii kazi unafanya ni kwa mamlaka ya nani? Hawaelewi huyu mtu uwezo gani anasamehe dhambi, huyu mtu ni nani? Kwa hata wewe ndio maana unapinga Yesu sio Mungu, au wale ambao wanapinga Yesu sio Mungu wapo mwilini bado. Haijalishi ni mchungaji ananena kwa lugha, bado yuko mwilini, hayuko rohoni, haelewi mambo ya rohoni yakoje. Anapinga Yesu sio Mungu. Kwenye Biblia yake anayotumia kuhubiri watu inaonyesha kwamba Yesu alisamehe dhambi watu alipokuwa ulimwenguni, na Mafarisayo akasema anakufuru. Anawezaje kusamehe dhambi? Huyu ni nani anayesamehe dhambi? Ni Mungu pekee. Huyu ni nani anayesamehe dhambi? Wewe unatumia Biblia hiyo hiyo afu unapinga kwa Yesu sio Mungu. Ni ukichaa, mtu amechanganyikiwa, amepagawa na roho nyingine, amepagawa na mapepo. Mapepo yanampelekesha, yanamwaminisha kwamba Yesu sio Mungu, Yesu sio. Biblia hiyo unatumia alafu unapinga. Sikuelewi na haueleweki. Kama mimi sikuelewi, sielewi Mungu anakutazamaje, sijui, sipati picha Mungu anakutazamaje. Kama mimi naona kabisa umechanganyikiwa, je, Mungu anakutazamaje unavyosema kwamba Yesu sio Mungu? Yesu sio Mungu, Yesu sio Mungu. Huyo huyo kwenye Biblia alisamehe dhambi. Kwa hiyo hivyo vyote zikupo ni ishara watu wasichanganyikiwe, lakini bado wanachanganyikiwa, wanapata ukichaa. Watu kama hawa tunashindwa kuwasaidia, ni kuwaacha, lakini usiyachukue yale mafundisho. Angalia Biblia inasemaje, chimbua Biblia kiundani, usisome tu juu juu andiko moja ukaondoka nalo. Chimbua Biblia yote, unganisha mistari ya kwenye Biblia uone, upate kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru kwa muda wako na Mungu akubariki, na imani ya kwamba umebarikiwa na somo hili, na kuanzia sasa utatembea katika kweli, hautadanganywa. Na usiache kushare somo hili. Nenda kwenye alama ya share katika video hii, tuma linki kwa watu mbalimbali, nao wajue kitu hiki, wasije wakaangamia wakapotea. Kwa kutuma hii linki, kushare na watu, naamini ya kwamba Mungu atakubariki kwa sababu hiyo nayo ni moja ya huduma ambayo unaifanya, na naomba Mungu kupitia hivyo, Mungu akubariki. Mungu akubariki, asikuache, kwa kuwa unasapoti kitu kizuri, unasapoti watu wajue kweli yao, kweli ya Mungu, na watembee katika hiyo kweli. Mungu akubariki na tukutane katika sehemu ijayo. Kama huja subscribe channel hii, tafadhali naomba bonyeza alama ya kengele iliyo chini ya somo hili, ama bonyeza neno subscribe mbele ya jina ya channel hii ili usipitwe na mfululizo wa masomo wa vipindi ambavyo vitawekwa katika channel yangu mahali hapa. Usisahau kulike na comment kwa pale ambapo hujaelewa, uliza pale penye pongezi, pongeza. Chochote ambacho unajisikia ndani yako usikifiche ndani, usikifiche ndani. Pale ambapo umefurahi, sema ya kama nimeelewa sehemu fulani, nimebarikiwa sehemu fulani, nimebarikiwa na neno lako. Comment, sema chochote na Mungu anakiona kile ambacho unakifanya. Haijalishi uko mtandaoni, Mungu anaona chochote ambacho unakifanya. Chochote ambacho unakifanya Mungu anakielewa, anakifahamu. Kwa hata comment yako Mungu anaiona. Hata kulike Mungu anaona kwamba huyu mtu moyo wake ulivyo. Hata pale utakapo share video hii, Mungu anaona kwamba huyu mtu anasupport injili yake, neno lake lisambae kwa watu, watu waijue kweli, na Mungu atakubariki sana sana. Na ni maombi yangu ya kwamba yote ambaye anafanya hivyo kusapoti huduma hii, kupeleka huduma hii mbali zaidi, ili watu wengi iwafikie, iwaguse, iwaponye, iwabariki, Ni maombi yangu kwamba Mungu asimwache mtu huyo katika jina la Yesu Kristo. Amen.